Ya Noeli kwako mpenzi mtazamaji, na karibu katika Jambo Tanzania. Mimi naitwa Marian Hassan na kualika katika saa 2 zijazo ambazo tutapata mahojiano na taarifa kadhaa, na kwanza ni taarifa ya habari inayosomwa na Rahel Muhando.
Hii ni TBC1, ifuatayo ni taarifa ya habari. Msomaji wako ni mimi Rahel Muhando. Takribani vijana 300 waliojiajiri katika machimbo ya mchanga kwenye eneo la Shewa, halmashauri ya jiji la Mbeya, wamekosa kazi baada ya serikali ya mtaa ya Shewa kudaiwa kuingia mkataba na mwekezaji mmoja ili achimbe mchanga katika eneo hilo. Kufuatia hatua hiyo, vijana hao wamelazimika kuandamana na kumshinikiza diwani wa kata ya Mwakibete aingilie kati swala hilo ili hatimaye vijana hao waendelee kujitafutia riziki katika eneo hilo. Mwandishi wetu Hosea Cheo ametembelea eneo hilo na hii hapa ni taarifa yake.
Ni vijana zaidi ya 300 ambao wameandamana hadi ofisi za serikali yao. Kubwa ni kushinikiza serikali imuondoe mara moja mwekezaji aliyewekeza katika machimbo ya mchanga eneo hili la Shewa, ambapo ndipo tegemeo lao kimaisha.
Yamekuja maskaveta kwenye eneo letu la machimbo ambayo yako pale Stowi Shewa. Sasa kuja kwa maskaveta hayo ajira imekosekana.
Mimi hapa nilipo niko hapa mjini ni kwa ajili ya mchanga. Mimi hapa mambo yote ni kwa ajili ya mchanga. Kusomesha watoto shuleni ni kwa ajili ya mchanga.
Sisi ni vijana na tuna watu wazima kama mimi. Tuna familia zetu ambazo tunategemea pale kusomesha watoto na hata michango yote ya shule na michango mingine.
Mimi ninachoomba hawa viongozi watusaidie mapema kabla jamii haijaangamia.
Hata hivyo, vijana hawa haikuwa rahisi kuvumilia, kwani hakuna mtu aliyeweza kuwasikiliza ofisini hapa hadi eneo la machimbo. Nimepata nafasi ya kuzungumza na mwakilishi wa mwekezaji ambaye amejitambulisha kwa jina la Peter Riondo.
Sio kwamba tumekuja kuharibu ajira. Utaratibu wote kuanzia ngazi ya kijiji, uongozi mpaka madini, tumeweza kutumia utaratibu ambao wa kisheria kwa ajili ya kuingia katika sehemu ya.
Naomba mtulie.
Ghafla diwani wa kata ya Mwakibete Lucas Mwakipiki akatokea.
Shughuli zisimame na nisipigiwe simu, shughuli zinaendelea. Kuna vitu vya kuzungumza zaidi kati ya sisi ili tutafute amani.
Pamoja na agizo la diwani huyu kusitisha shughuli za machimbo kwa muda, imenilazimu kupiga hodi kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mbeya kuzungumzia sakata hili.
Ni kweli mwenyekiti wa kijiji amempa kibali cha kuchimba mchanga kwa kutumia mitambo alionayo, na ni kweli kwamba wale vijana waliolalamika walikuwa wakijipatia ajira pale ya kuchimba na kuuza mchanga. Kisheria, mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa mtaa hana mamlaka ya kutoa kibali cha kuchimba mchanga, na hata kamati ya kata iliyoidhinisha nayo haina mamlaka, wote wamekiuka sheria. Sasa maelekezo yetu ni kwamba sheria lazima ifuatwe. Mchanga ni madini, kwa hiyo wote, kwa maana ya wale vijana pamoja na huyu mwekezaji, wanatakiwa wapeleke maombi ya leseni ya kuchimba mchanga Wizara ya Madini, waende ofisi za kanda hapo ili waweze kupatiwa leseni kihalali.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Chewa.